Changamoto yenye bodaboda wanapitia hapa Jamsa ni changamoto tatu. Changamoto ya kwanza, bodaboda wamesaulika katika siasa ya Kenya tuliyoko saizi. Ya pili, bodaboda hapa maaskari wanawatumia vibaya. Maaskari kama wainuka huko, ikifika saa 3 tayari wanavaa mabuibui, wanaingia barabara kuanza kusumbua bodaboda. Ni hao wenyewe tena wanataka bodaboda wabebe. Hiyo ni changamoto ya pili. Changamoto ya tatu, by the way, serikali ya Kenya imetuumiza kama wana bodaboda, imepandisha mafuta, imepandisha ushuru, na sisi mwananchi wa chini yule tunayebeba yeye mahali pa kwenda na 50 anabageni mpaka anataka kwenda na 30. Je, serikali inaweza tuangalia vipi mahali kama hapo? Waangalie mwananchi wa chini ndiye anaofanya wanakaa mahali penye wamefika, lakini wakitufanyia jambo kama hilo si nzuri kabisa.
Changamoto venye tunapitia kama bodaboda ni vile mwenzangu ameongea, kweli tumesahaulika. Unaweza pata viongozi wakikuja wakitaka kufanya siasa, tunakuja tunawasaidia, tunawasaidia, mwishowe wametusahau. Tunaona kaunti zingine, maeneo bunge fulani, utapata bodaboda ni watu wamechukuliwa watu muhimu sana. Unapata kwamba mbunge wakishirikiana na senator na governor wamekuja kwenye stage ya bodaboda wakanunulia bodaboda mapikipiki manini, lakini hapa kwetu tumesahaulika sana. Seneta tulivyompigia kura alituahidi mambo mengi, mpaka sasa hata hatujawahi muona huyo seneta. Hapa wenzetu wana watoto wanafundisha, tunalipa nyumba, tunafanya mambo mengi sana pia kama wengine, lakini sasa unapata gharama inakuwa juu, maanake mapato yako chini. Watu wengi tumeajiriwa, tunapeleka shilingi 400 kila siku, mwingine 500, lakini upata upati, unataka ulipe nyumba, unataka usomeshe watoto, ukafanya mambo huwezi. Kwa swala la usalama, wenzetu polisi wetu hapa Likoni, pande moja mwingine tuko nao pamoja, tusaidia, lakini wenzetu tukainuka wanatusumbua sana usiku.